Taufiki yake na ihsani yake ametuwafikisha kwa mara nyingine kushiriki ibada hii tukufu, ibada ya Eid al-Adha. Ibada hii ni ibada kadima, ni ibada ya kale. Historia ya Eid al-Adha inatokana na lile tukio alilolifanya Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa mwanawe Ismail. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuokoa na adhabu ya moto ambayo watu wake walimuandalia, akaamua kuhama kutoka katika ardhi ya kwao, akaja Sham. Akiwa Sham akasafiri kwenda Misri, akapewa mke wake Bi Sara mjakazi. Qur'ani inatueleza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalamu alivyotoswa katika moto, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa pale Allah aliposema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto sifa yake ni kuunguza, lakini yule ambaye aliyeipa amri moto kuunguza alitoa amri kwa mara nyingine, moto usimdhuru Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam. Baada ya kuokolewa, Sayyidina Ibrahima alayhi salatu wassalam akatoka akiambatana na mtoto wa ammi yake Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahima alipotoka katika mji wao akamuomba Allah, rabbi habli minas salihin, Mola wangu nipe mimi mtoto atakayekuwa mwema, habli minas salihin. Qur'ani inasema fabasharnahu bighulamin halim. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli minas salihin, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akambashiria Nabii Ibrahim bighulamin halim, atampata mtoto mpole, mtoto mwenye akli. Sasa Sayyidina Ibrahim baada ya kupata mtoto huyu, Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumjaribu Nabii Ibrahima. Kijana baada ya kufika umri ambao anaweza kufanya harakati zake, kama yuhadithuna alquran, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Kijana huyu Ismail alipofika umri sasa anaweza kushirikiana na baba yake katika mambo mbalimbali. Sayyidina Ibrahim anamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota usingizini ninakuchinja. Na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul ru'ya al-anbiya'i haqqun, ndoto za manabii ni kweli. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam alipoota kwamba ameota anasujudiwa na sayari 11, anasujudiwa na baba yake na mama yake. Ukweli wa ndoto huu ulikuja kudhihiri akiwa kule Misri, akiwa yeye ndiye waziru azrua, waziri wa kilimo. Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim anamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qur'ani inatupa namudhaji kwamba wewe mzazi unapotaka kulifanya jambo kubwa kwa watoto wako, basi unatakiwa utoe ushirikiano. Pamoja ya kuwa wewe ni baba, lakini usitoe maamuzi tu.
Sayyidina Ibrahim anamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi naota kana kwamba lile tukio analifanya hivi sasa. Wakati tukio lilifanyika imetumika fi'lu mudari, wakati ilikuwa inatakiwa itumike fi'lu madhi, kwa sababu ni tendo limetokea usiku alipokuwa amelala. Fanzur madha tara, unashauri nini? Waonaje tukio hili? Waionaje tafsiri hii ya ndoto? Waichukuliaje ndoto hii? Kijana, kwa sababu kule Qur'ani mwanzoni ilisema fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria Ibrahimu kupata mtoto mwerevu. Bighulamin halim, sio ghulami tu, bighulamin halim bitaqyid. Mtoto anamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa. Na hapa tunapata umuhimu wa malezi, ili mzazi utiiwe, ili mzazi watoto wako wakusikilize, ni lazima uwalee. Ni tatizo kubwa tulilokuwa nalo katika jamii yetu, watoto kujilea wenyewe, bali baadhi ya wazazi kutelekeza watoto wao. Mtu anaacha mtoto wake hamsimamii malezi, baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamnyanyua yule kijana. Inawezekana akawa na uwezo, akawa na ilmu na maarifa, mzazi anakumbuka shuka asubuhi kumekucha, mtoto wangu yule anisaidii, hanijali. Wewe kama mzazi ulisimamia malezi yake? Sayyidina Ibrahim alayhi sala wassalam anamshauri mwanawe. Kwa hiyo ina maana kwamba hata wewe baba unatakiwa umshauri mwanao katika maisha yenu. Kama wewe unashughulika na shughuli fulani na ajira fulani, si vibaya mtoto wako ukamshika mkono katika hiyo shughuli ambayo wewe unaifanya, unamfunza mapema. Pale ambapo unapokuwa nguvu yako imekwisha, yeye ataendeleza pale ulipopaacha. Ndio Qur'ani inavyotufundisha. Ismail anamwambia baba yake, if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Insha Allah, Allah akitaka, kwa sababu hili ni jambo gumu la kuchinjwa, ni jambo zito, lakini satajiduni insha Allahu minas sabirin, Allah atakuja kunikuta mimi ni miongoni mwa wenye subira. Sababu ni mtihani. Subira inapatikana katika majanga, si katika jambo tu hivi hivi. Qur'ani inatueleza falamma aslama bi alif ithnain, waliposalenda istaslama Ibrahim ma Ismail bi amri rabbihim, waliposalenda katika amri ya Mola wao, Ibrahimu akawa tayari kumchinja mwanawe aliyempata uzeeni, na Ismail akawa tayari kuchinjwa na baba yake. Watallahu liljabin, na akamfudikiza. Kabbahu, tallahu ni kabbahu. Wanasema ulama tafsir, Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam katika utaratibu wa kumchinja Ismail alimlaza kifudifudi ili ile huruma isimjie. Akimwangalia usoni atashindwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akalazimika Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam amlaze kifudifudi, ikawa anakipitisha kisu, sio kwamba anajaribu, kusudio hasa ni kuchinja. Sasa Qur'ani inasema falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, tukamwita Ibrahim, ewe Ibrahim, ndoto uliyoiota umeithibitisha, na sisi hatukuwa na malengo ya kumchinja mwanao, bali tulikuwa tunataka tuone kwamba wewe mapenzi yako yapo kwetu sisi au yapo kwa mwanao Ismail. Na hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemteua Nabii Ibrahima kuwa khalil. Sasa khalil, kipenzi, ni yule ambaye yupo tayari yake yaharibike kwa ajili ya kumfurahisha rafiki yake, sio yule ambaye anadai yeye ni rafiki, ni kipenzi, lakini anaangalia maslahi yake. Allah subhanahu wa ta'ala Alitaka kumjaribu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ili kupima mapenzi yake. Sawa sawa, wewe mzazi, pesa unayo ya kula, lakini ukamwambia mwanao mkubwa, mimi leo pesa ya kula sina, wiki hii yote jukumu lako kulisha hapa nyumbani. Unampima, ni mtu ambaye ana akili timamu? Ni kweli mimi nikifikwa na matatizo anaweza kunisaidia huyu? Pesa unayo, unajaribu na kutaka kujua akili yake ilivyo. Ukiona kwamba anatangaza mimi mzee hela sina, unajua huyu hamna kitu. Ikiwa nipo hai mzima, hayupo tayari kulisha ndugu zake wakati uwezo anao, nikiwa kitandani atanisaidia huyu, unajua kwamba huyu hamna kitu. Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim alipewa mtihani huu. Mwisho Qur'ani inasema wafadainahu bidhibhin adhim. Kwa vile lengo ilikuwa sio kuchinjwa Nabii Ismail, Allah akamletea chinjo tukufu, wafadainahu ay fadaina Ismail bidhibhin adhim, tukamfidia Ismail kwa kuleta chinjo bora. Yasemekana aliletwa kondoo akachinjwa badala ya Nabiyullah Ismail. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akateremshiwa kondoo pale katika viwanja vya Mina, na ndipo pahala ambapo mahujaji wanachinja, akachinjwa kondoo badala ya Ismail alayhi salatu wassalam. Na kondoo huyu ndiyo yule kondoo wale watoto wawili waliogombana wa Ibrahim. Watlu alayhim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Kuna watoto wawili wa Adam alayhi salam, Habil na Qabil. Hawa walikuwa wanagombania mwanamke. Qabil na Habil ni watoto wawili wa Adam. Asili ilipokuwa inaanza ya wanadamu, kulikuwa na utaratibu, wanazaliwa mabinti wawili na wanamume wawili, huyu na kaka yake na huyu na kaka yake. Huyu mmoja akatakiwa kumwoa dada wa mwenzake, yule mwenye dada yake akagoma, sema haiwezekani, dada yangu mrembo mzuri uoe wewe, haiwezekani. Sasa ikafika pahala ikaja maamuzi kwamba kila mmoja alete sadaka. Yule ambaye sadaka yake itakayokubalika, huyo ndiyo ambaye atamuoa huyo binti. Na qurbana wakati huo ilikuwa inakubaliwa kwa kuteremka moto juu. Kiteremka moto unaichukua ile qurbana, itakuwa hiyo ndio imekubalika. Sasa ulipokuja moto akachukuliwa huyu kapshi, kwa sababu wanasema mmoja alikuwa ni mkulima na mwingine alikuwa ni mfugaji. Yule mfugaji yule akaja akachukuliwa kondoo wake, akawa anakula majani ya peponi huko. Sasa siku hii ya tukio ile Ibrahim alayhi salam, ndipo akaletwa kondoo huyu, na hapa ndipo ilipokuja sunna ya kuchinja siku hii ya leo. Na Qur'ani, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ameirithi sunna hii kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ametakiwa afate utaratibu wa Nabii Ibrahim. Inna aula an-nasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiy. Watu wenye haki zaidi kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam ni wale wafuasi wake, wa hadha an-nabiy, na huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na katika sura nyingine imekuja qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kwa hiyo nattabi'u sunnata abina Ibrahim alayhi salatu wassalam, tunachinja kwa sababu ya kuifuata sunna ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'adhdhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hii ametufundisha utaratibu ambao wa kuchinja. Utaratibu wa kuchinja wanyama unakuja mara tu baada ya salati al-Eid.
Na baada ya hapo unakuja zile siku tatu, zile ayamu tashriqi athalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala awwalu nabda'u min yawmina hadha an nusalliya thumma narji'u fananhara. La mwanzo tunaloanza katika siku yetu hii ya Eid, awwalu ma nabda'u fi yawmina hadha, la mwanzo tunalolianza katika siku yetu hii ya Eidul Adha, an nusalli, kwanza tunasali Eid, thumma narji'u, kisha tunarudi majumbani mwetu, fananhara, tunachinja wanyama. Faman fa'alahu faqad asaba sunnatana, yule atakayefanya hivi, atakayeanza kusali Eid alafu akaja kuchinja, faqad asaba sunnatana, huyo amepata utaratibu wetu, amepata mwenendo wetu, amepata sunna yetu. Waman dhabaha qablu, na yule atakayechinja kabla ya salati al-Eid, fahuwa lahmun qaddamahu li ahlihi wa laysa min an-nusuki fi shay'in. Akichinja kabla ya sala, fahuwa lahmun qaddamahu li ahlihi, hiyo itakuwa ni nyama tu aliyoitanguliza kwa familia yake, haizingatiwi kwamba kapata sunna ya kuchinja. Na kuchinja ni katika sunnatu muakkada, ni sunna zilizokokotezwa, kwa maana wadhaba fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amedumu katika sunna hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku ya Eid, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12 mpaka mwezi 13, zote hizo ni siku za kuchinja. Na hizi siku zote tumetakiwa tuzitukuze kwa kuleta takbirat. Dhalika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir a'da'aka wa a'da' ad-din. Allahumma ighfir dhunubana. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. برحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير.